Bwana, karibu sana. Umekuja hapa umekuta mjadala leo. Leo Simba na Yanga ni kitu kimoja. Tunauliza tufanyeje ili tuweze kufanikiwa kwenda mbele. Tuko hapa na mtihani mzito wa kufika nusu fainali mpaka fainali michuano ya klabu bingwa Afrika. Wazo wako ni ipi? Wamezungumza mea, amezungumza mzee pia hapa. Wewe una wazo gani? Tufanye nini ili tuweze kufika mbele?
Kwanza Simba na Yanga wapo pamoja. Kwanza hilo kwanza litoe.
Tulitoa hilo.
Simba ipo ngazi ya juu, Yanga ipo ngazi ya utotoni ya chini. Kwa hiyo vitu viwili viongozi wake wanalaumu kwa nini mama akapata wadhifa wa kafu. Umeona si kitu hicho. Kwa nini kapata wadhifa wa kafu?
Hao kina nani hao na
Tufurahie wa Tanzania, tunaanza kupondana maana yule mama malaya. Sasa hiyo kitu kwenye mpira wetu tunaenda pabaya. Kwa sababu sasa hivi Simba na Yanga wanashiriki mashindano ya kimataifa. Mmenipata vizuri? Kwa hiyo inabidi tuwe kitu hiki kimoja.
kimoja.
Nafasi nne tumezipata hizi. Inabidi tuzitetee nafasi nne. Sio achiwe mmoja. Yaani wote tukaze buti nafasi nne hizi zipatikane.
Nne.
Lakini utakuta huyu kaongea lake, huyu kaongea Mwajuma, huyu kaongea Amina, mpira uendelei. Sita desturi ya majungu tina na majinga, mpira wetu hautuendelei. Na vile
Lakini wanasema kwanza chanzo chenyewe kinatokea huku huku. Huku huku kwenye meza.
Utaki kumsifia bwana, tunataka tuige kwako wewe, umefanyaje fanyaje, tunabidi tuwe kitu kimoja hapa, tuige kwako wewe, tunafanyaje? Lakini wewe unataka kuiga kwa mwenzio, lakini unamponda mwenzio, unabeza. Yani hatutaendelea kubezana, ila wakikaa pamoja, bwana wewe mwenzangu ulifanya fanyaje, na sisi washabiki wetu ili wafanyaje ili tuwe kitu kimoja. Yani wa viongozi wanaongea lao hili moja, lakini wewe kiongozi wa juu unatamka kwa nini mwenzetu kapendelewa kwenye wadhifa huu, wewe ulitakaje?
Moja.
Si elimu yake ndio imembeba? Kwa hiyo sisi mashindano ya kimataifa Simba na Yanga tofauti, vitu viwili tofauti. Yaani viongozi wa Simba pale, yani kama serikali inasema viongozi nyinyi wa Simba tunakukabidhini timu ya taifa hii hapa, hatukuingilieni wala nini. Sawa? Inaweza kufika mbali. Lakini sisi Usimba na Uyanga. Yaani huyu wa Yanga anasema nini? Yaani anapiga mayowe. Huyu wa Simba na sasa hapo tutafika wapi?
Kwa hiyo sisi wenyewe kumbe ndio tunakwamishana.
Sisi wenyewe tunakwamishana.
Ndio maana tuendi huko.
Na wageni kuwapokea. Sasa yule unaompokea sasa unakuja kucheza naye wewe sasa. Yule ulimpokea kati ule, huyu Mkongo mwenzetu tuna kocha wa Kikongo hapa. Kwa hiyo tunampokea, anampokea Mkongo mwenzie. Sasa wanakuja hapa Mkongo ule na wanamuonyesha njia, sasa wamuonyeshe njia ndio wanakuja kucheza naye. Umeona kazi hiyo?
Kwa hiyo dhambi ile ile inakuja kuwatafuna.
Ile dhambi inakuja kuwatafuna. Maana hapo sisi tunaweza tukasema yule anaongea kiushabiki. Mimi siongei kiushabiki.
Wewe unaongea kidili.
Na siku zote mimi naongeaga katika chombo hiki naongeaga hivi na nyoka.
Umenyooka.
Sisi tatizo letu roho mbaya imetuzidi. Kama tukiacha roho mbaya hii lisingetutokea hii. Yule ulikuwa unambeba unamwambia penya hapa, penya Kinondoni, penya Manzese. Leo umekutana naye wewe sasa, umuelekeze apite sehemu gani? Umuelekeze huyo apite sehemu gani? Kesho kutwa hapa tarehe 7 tutaenda 8.
Ili akupasue.
Ili umpasue vizuri au akupasue umuelekeze njia zile ulikuwa unamuonyeshaga.
Simba haiwezi kumsaidia hapa Yanga sasa hapa.
Simba kwanza hana mtindo huo.
Yani hapa Simba sasa hawezi kumsaidia Yanga ili akapenya hapa.
Simba alishamsaidia. Ngoja sasa nikwambie, Simba ilishawahi kumsaidia.
Nikumbushe.
Yanga ilishawahi kumsaidiwa na Simba.
Nikumbushe.
Alikuja hapa Zamaleki.
Hapa.
Sawa? Alisaidiwa Yanga hapa mambo fulani. Sawa, pita njia hii, pita njia hii na akafanikiwa hapa.
Usiataje.
Hapa wakatoka moja moja. Inabidi wafanye mchakato, viongozi wa Simba waende kule wasaidiane, wakasema nyinyi mmeshamaliza hapa, si tayari kule, kwa sababu Misri ilikuwa machafuko ya kumtoa yule rais kule. Hawamtaki rais yule, hawa nani sisi wahangaikaji tuna wanaitwa nani? Wa machinga. Aliujichoma moto yule, aliujitia moto, rais akaambiwa aondoke. Timu za Misri zilisambaratika, yani kiuchumi ilishuka. Amekuja hapa Al Ahly ya Misri hapo taifa 1-0 kashinda Yanga.
Ndio. Kashinda Yanga.
Haya baba, tubebeni sisi twende kule. Wakaambia sisi tumeshaweza ndinga hili, nyinyi Simba kaeni pembeni. Wakati huo wasaidizi walikuwa kina Nyange Kaburu wanaisaidia Yanga, mpaka tukasema Nyange Kaburu si Yanga. Umeona, na baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanaisaidia Yanga ili mashindano ya kimataifa wafanye vizuri. Sisi tumesha lainika huku, sisi hatuna kitu.
Ili msibebe timu ziwe nyingi.
Yanga hapa ameondoka peke yake, akaenda kule Banuzi akabebewa jumba bovu, akakosa penati.
Mpaka leo Banuzi hatujui kwa
Mpaka leo analima Morogoro. Sawa, analima Morogoro. Kwa hiyo mpira wetu sisi hautaendelea kwa mazingira haya, kwa sababu tuna roho mbaya.
hautaendelea kwa sababu ya
Kama tukiacha siasa maana hii siasa ya kiroho mbaya tukiacha baba, tukiungana kama wenzetu Ulaya huko, ikija timu ya kigeni itafute kiwanja,
tukiacha watu hawana mpango nayo, watu hawashughuliki
wakakodi kiwanja. Liverpool amekuja Barcelona, amepigwa Barcelona goli zake 4, akaondoka zake. Watu oya oya, uadui wao wanauacha kule, yani uadui wao wakutana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe kwenye shida ya kimataifa hawaingii hao.
kwenye hapo kwenye ligi hapo, lakini cha kimataifa hawa hawaingiaje
Hawaingii Liverpool na Manchester United hawaingii, wala iwe timu gani hawaingii kule, wala hawampi hata kiwanja, hawamuonyeshi njia za panya pita hapa. Lakini hapa Tanzania ipo. Sasa huyo njia za panya unamuonyesha, unakutana naye kesho kutwa hapa tarehe 7.
kesho?
Tarehe 7 unakutana naye. Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie
Malizia.
Tanzania tukitaka tuendelee mpira wetu, vilabu viwili hii moja hapo ishuke. Yaani katika vilabu hivi viwili, awe Simba awe Yanga, ashuke ligi, yani ashuke daraja, afu akae ndani ya miaka 10. Sawa, mpira wetu utaenda mbele.
Au mashabiki wengine sasa waende wapi hao?
Hao watajua wenyewe, watabaki na timu yao hiyo hiyo. Kama Simba watabaki na timu yao Simba, kama Yanga itabaki na timu yao Yanga. Ishuke daraja timu yani zote, au zishuke au moja hapo ishuke, ndo mpira hapa Tanzania utakuwa utaendelea, kwa sababu TFF
Utaendelea. Ngoja ishuke timu yako ya Simba daraja.
hata Simba,
Mzee, ishuke Simba.
mimi nakwambia hata Simba.
Nachosema kwamba Simba haiwezi kushuka wala Yanga.
Umeona sasa hapo?
Umeona sasa hiyo, umeona eh? Umeona sasa kesi ndio inapoanzia hapo.
Hapo ndo kesi inapoanzia. Ashuke nani?
Yaani yoyote yule, yawe Simba ashuke.
Sasa Simba kama asema mimi siwezi kushuka na Yanga hawezi kubali kushuka.
Nimekwambia hivi kwa mpira, yani hizi kwa maombi yani ishuke moja hapo, yani mpira uwe na adabu.
Kwa maombi ishuke moja hapo. Ipoteka miaka 10 huko.
Ipotee kana ni miaka 10 miaka 5. Wakirudi huko watakuja na adabu.
Ndio mpira wetu utakuwa.
Mpira wetu kidogo utanyauka kwa sababu TFF si wanazitegemea hizi timu mbili. Sasa moja hapo ikishuka wanategemea timu gani?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo hapo hela Mtungula hawatapata. Umeona Mtungula wale kusema dabi dabi pale Taifa na kupanga viingilio vikubwa haitakuwepo.
Hakuna.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mpira wetu mkubwa.
Una roho mbaya sana.
Mimi na roho mbaya kweli.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Cheusi.
Bwana Cheusi kweli una roho mbaya.
Nyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Salon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.